Akisimulia kisa hiki, mama mzazi wa binti huyo Mwajuma Ramadhani amedai kwamba mumewe alitoroka na binti yao baada ya kumpa ujauzito miaka 5 iliyopita akiwa na miaka 14 na akiwa anasoma darasa la 4.
Wangu ana miaka 5 sasa kaondoka. Kwa alivyoondoka, mara ya kwanza nilimkamata mume wangu kwenye bani. Nilimkamata mume wangu kwenye bani la tumbaku akiwa na binti wangu, akitamka kwamba hivi nikizaa mtoto na wewe nitamwita nani? Akamwambia kwamba nitamwita jina la mama. Akamwambia haiwezekani, utamwita jina la kwetu. Basi mimi nilivyowashika nikawa nimepiga kelele, watu wakaja na viongozi wakaja, ambayo ndo halmashauri akafika. Wakafika pale wakawakamata, tukalala pale kwa halmashauri Juma mpaka asubuhi. Tukawa tumeongea mpaka tulianzia asubuhi saa 2 mpaka saa 8 inaelekea saa 9. Mimi nikawa nimewasamehe hivyo, lakini ilionekana yule binti hawezi kufanyaje kupeleka hospitali kwenda kupimwa, akakutwa na mimba ya miezi 4. Akaulizwa akadai kwamba ni mimba ya baba. Ina miezi mingapi? Na miezi 4. Wakamuita na yeye akawa amekubali. Ikaonekana kwamba wakamwambia kwamba kwa hiyo unaoa mama na mtoto? Akasema hapana, mimi naomba tu niendelee kusamehewa. Basi mimi nikaendelea kuwasamehe. Nimewasamehe wiki hiyo, wiki iliyopita wakawa wametoroka, ndo wako naye. Mimi saizi nahangaika na hao watoto na nyumba ni ya kupanga, nikikosa naenda nafukuzwa, toka unaenda hapo naomba.
Naye Bwana Pius Selekwa ambaye alikuwa kiongozi wa mtaa huo miaka 5 iliyopita amethibitisha kupokea kesi hiyo, na wao kama viongozi wa kijiji walijaribu kumtafuta mwanaume huyo bila mafanikio.
Kifupi tu hiyo taarifa mimi nilipokea kwa, ilikuwa ni mzunguko wa kipindi cha NIDA, ndio mimi nikaanza kumuuliza kwa utaratibu tu, wewe mpaka dakika hii unakuja, kwa sababu alikuja kuchelewa, mwanzo ulikuwa wapi? Akasema mimi bwana nilipata matatizo ya kiafya mpaka ikafikia sehemu mume wangu akawa amenikimbia. Amenioa nikiwa na mtoto mmoja wa kwangu, lakini baada ya kuja naye pale, jinsi mtoto alivyokuwa anazidi kukua, akazidi naye akazidi kumpenda zaidi kuliko hata mimi. Baadaye akawa amepita naye, akaondoka naye, alikoenda hata mimi sielewi kwa wapi. Sasa katika hali hiyo mimi ilibidi nimwandikie barua, akamjazia fomu, akakosa hata nauli ya kufikisha ofisi ya NIDA kule. Yaani hicho kitendo ni kibaya mno. Kwanza kijamii yetu hapa huwa haipo. Huwa haipo. Ni kitu cha kulaani kila mmoja, haijawahi kutokea kwenye jamii yetu hii.
Bwana Shiliako Felisto ambaye ni jirani wa mama huyo amelaani vikali kitendo hicho na kuiomba serikali kuwakamata wanaume wanaotekeleza vitendo hivyo na kuwapa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine.
Kwa kifupi, historia ya yule mama, alikuwa ameolewa na bwana mmoja anayeitwa Kwizera Emmanuel. Alimuoa huyo mama akiwa amemfanya mke wa pili. Baada ya hapo, huyo mama wakati anamchukua alikuwa na binti mwenye umri wa saizi kama miaka 14 hivi. Baada ya hapo ikaonekanika kwamba yule mama aanze kutelekezwa na yule baba, huku yule mama akiwa anadai kwamba hampi huduma yule mume wake. Yeye yule mama alikuwa hajui kinachoendelea juu ya huyo mume wake. Sisi kitendo hicho huyo mama alipotuzungumzia kwamba aliyompata ni hayo, tuliona ni kitendo ambacho ni cha kinyama sana. Aliweza kuchukua binti wake ambaye ni sawa na mtoto wa kumtoa tumboni akamgeuza kuwa mke wake, ambacho ni kinyume na utaratibu. Serikali itusaidie namna ya kuendelea kufanya upembuzi mkubwa kwa kina ni jinsi gani huyo baba anaweza akapatikana, kwa sababu huyo baba ana mzazi mmoja ambaye alibaki anayemzaa mama wa kike. Kwa hiyo kama serikali mkitumia mkono wenu mrefu kupitia mama yake, Na wadogo zake, huenda huyo mtu wanaweza wakabaini alikokimbilia.
Kutoka mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.